Fursa hii kumkaribisha ili azungumze na umma huu inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jalsa hii ya kheri ambayo imetukusanya kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyo na kheri na sisi katika dunia na katika akhera. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo, na kikubwa tujue kwamba pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kukumbushana, lakini kikubwa kinachotakiwa kutawala katika hadhara zetu hizi ni taadhima na adabu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mikusanyiko ambayo ina asrari zake, na asrari hizi tutazipata kutokana na heshima tutakayokuwa tumeijenga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kuzifanya hizi hadhara kuwa kwetu sisi ni ukumbusho wa kukumbuka wajibu wetu kwa Mola wetu, wa kukumbuka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tunatakiwa tumuige. Lakini wakati huo pia tukiwa katika hivi vikao tunatakiwa tuwe katika taadhima ya hali ya juu. Lengo si kufurahi tu, lakini lengo ni kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa tumfurahikiaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kuna mipaka ya kufurahi. Ndio maana tunachokifanya hapa ni Qur'ani, salatu ala nabii, historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hutasikia hata siku moja kwamba katika mikusanyiko hii ile furaha yetu tunaidhihirisha kwa kuimba wimbo wa taarabu fulani hivi, wimbo wa rusha roho kama wenyewe wanavyoita, kwamba kuna wimbo fulani Issa Matona aliuimba mwaka gani huko, sasa na sisi tutauimba hapa kwenye hadhara ya Mtume. Itakuja tokea hiyo kweli? Haiwezekani, eh? Sasa sio zile nyimbo zao tu, hata uchezaji wetu pia inatakiwa tusicheze kama wao. Sio kwa sababu tuko maulidini basi tucheza vyovyote tu vile. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kama itakuwa tunajifananiza na wale wanaofurahi katika ile miziki yao iliyo na ulevi na kila kitu, basi itakuwa tumejilahikisha na wao, jambo ambalo litaondosha thamani ya hii mikusanyiko. Na kinachotakiwa sana maulidini ni mwitiko. Vile ukiwa wacheza kwa kujiminya sana ukajivunja vunja, lakini hupati nafasi ya kuitika, faida yake nini? Vijana hapo nimeona mlikuwa mnatipuka sana hapo. Sasa hivyo sio kimaulidi. Kimaulidi hasa kama wewe ni mtu wa maulidi, watakiwa uitikie sana. Kita goti lako, nesa mbele nyuma, nesa kulia kushoto, lakini sio unajikamua mpaka hata ile sauti pia kuitoa kuitikia huwezi tena. Kasida ya imbo basi ni muimbishaji na wenzake wawili alokaa nao, nyinyi wengine wote huko kama mko kwenye mdumange vile. Kule kwetu Tanga sisi Wasambaa Zamani kulikuwa kuna ngoma, sijui kama ipo mpaka leo, lakini kulikuwa kuna ngoma inaitwa Mdumange. Nadhani wale watu wa zamani zamani, hata kama sio Msambaa alikuwa akisikia redioni hiyo. Shawalidi, ushaisikia hiyo? Na kuiona, ushaikuiona? Huyu Msambaa mwenzetu kakaa sana Tanga huyu. Sasa basi sio Mdumange na Maulidi wapi na wapi bwana? Mkiambiwa bwana watu watakiwa wacheze, basi nyinyi wachezea tu. Mmesimama taadhiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi ndo mahali pa ndombolo sasa. Nini bwana? Huo sio utaratibu jamani, eh? Vijana wetu mnafanya vizuri sana kuja maulidini na mnafanya vizuri sana kukaa mbele, nyuma, mbele hapo. Maulidi yote mnayo nyinyi hapo. Kuitikia ni nyinyi, kucheza ni nyinyi. Sisi huku tuko kimya twawashuhudia nyinyi. Lakini basi muitikie na mcheze vizuri, ndio itakuwa heshima sasa ya maulidi hasa yaonekana. Hata mpingaji wa maulidi akija akiangalia, atafuta baya halioni, kwamba baya hapa ni lipi ili nitie ila maulidi. Eza tia ila maulidi kwa hivyo tu kwamba mbona yachezwa kama disco, tayari kishatia ila. Au eza tia ila mbona wamechanganyikana wake na waume. Hapa alhamdulillah hatujachanganyikana, wake wale kule, waume sisi huku tuko vizuri kabisa. Lakini eza tia ila kwamba mbona wanawake watipuka kweli kweli mbele ya wanaume watu kando. Lakini hilo alhamdulillah pia halipo. Na kama alivyosema Mwalimu Ramadhani hapa mwanzo kwamba vijana mabinti wametulia kwa heshima sana katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo itakiwavyo. Kwa hadhara yetu ni nzuri alhamdulillah. Kama kuna kasoro labda huu utipukaji tu na kutoitikia, basi hili ndio tatizo. Na hii kazi hilo halitorekebishika kwa kusema mimi leo nkenda zangu. Ni kazi yenu nyinyi waalimu mliona hawa watoto ndo wa kuwaelekeza wafanyeje. Lakini kama nitasema hapa alafu nikamaliza huyo nkenda zangu, atakayekuwa kanielewa ni nani? Na pengine hapa watu wote.